Mtwara, na mimi najua sokoni watu wako kadi na watu wa Ndumia. Sasa leo hii nashukuru sana, tumekuja na ujumbe ya Mwenyezi Mungu na ujumbe ya Boniface Ndumia. Anaomba kura zenyu kwa unyenyekevu, anaomba kura zenyu muweze kumpatia kazi, awaletee maendeleo, soko imarike, kazi ipatikane, health works itakuwa sawa, education itakuwa vizuri, na pia security na usafi itaimarika hapa sokoni. So namkaribisha rafiki yangu, kabla tukaribishe chairman wetu atoe mchango ya wakili Boniface. Harambee! Sisi ni watu wa one term. Sisi ni watu wa one term. Tusidanganywe, mama wa soko, tusidanganywe. Tulidanganywa, tukapatiwa makazi, tukaletea wheelbarrow, lakini zimekuja na hazijakuja. Sasa tuko kwa Ndumia, maendeleo kutoka saa hizi hadi mwisho. Namkaribisha rafiki yangu Benson yaweze kukaribisha Amadi, tutoe mchango wetu wa kilo 200.
Wakili oye! Wakili oye! Wakili ah! Harambee! Leo sisi pia tumefika. Sisi ni timu Wakili Ndumia. Tukija hapa tumesema ya kwamba tunataka tubadilishe vile kazi inafanyika hapa Nakuru kwa mwezi. Wamama, vile ambavyo leo nasikia mpaka kufika mtu peke yake inakuwa ni ngumu. Wakili Ndumia hapo na kitu tunaita Wakili Ndumia Foundation. Tunataka tuweke pesa zaidi ya milioni 20. Wewe ndio wakili. Sasa wewe kama kuna mama hapa na shida, tunakuja tu tunasaidia, mtu anasaidia kama namna gani? Wamama pia hatujasahau wazee. Wakili amesema wale wazee kuanzia miaka 50 mpaka 60, tumeanza mradi, tumetaka kuwafanyia cancer screening ya bure, tuweze kukabiliana na kansa kabla haijafika kwa wamama wetu. Sisi tumesema ya kwamba kama timu Wakili Ndumia amesema tunataka masuala ya afya tuweke mbele. Ama namna gani? Wamama wewe! Wamama wewe! Kwa hivyo sasa nataka kuchukua hii nafasi kwa sababu chairman wako ako hapa, team leader wako ako hapa, tuweze kupigia Amadi Karo, chairman wetu huyu. Akuje atatuambia wakili ameleta nini? Wapi nuru ya wakili? Asante, asante kiongozi. Asante kiongozi.
Mtamboni, asalamu alaikum. Naomba mbanishi yote. Naomba ni one time. Hata zikizanganyane. Mambo ya wheelbarrow mtoboka. Wheelbarrow ilipata pancha. Mambo yalifika, ukienda cha ng'ambo, unadunga sindano, usiende na imefunga. Ama ndio. Sasa sisi tumekuja hapa, si timu wakili. Timu wakili imekuja sokoni. Kuna siku nilikuja hapo Nyasha. Nikakuta kuna nota wanaunganisha mitambo, wanataka kufanya harambee. Kuongea na kina Kutaa na hao ma strikers, ati kuna mama amekosa kuzikwa. Uliniuma sana kwa sababu hata mimi mama yangu alikuwa anakaa pale sokoni. Kuna mama alikuwa anauzianga kuku pale. Na ugonjwa wake ilitokea kwa alianguka kwa choo pale. Anaitwa Aziza. Mimi kijana Aziza, mamangu alianguka pale na after hapo hakuipona. Aligonjeka 2 years kwa nyumba, nikaambia kaa kwa nyumba, ulizaa kijana mjanja na kulisha mpaka siku yako hivi. Mzuri si Waislamu walipass na Mwenyezi Mungu amweka pema peponi. Sasa tumekuja hapa sokoni. Tumewaletea kiongozi anaitwa Boniface Ndumia. Mchapakazi, msomi, anakwambia aje, somesha mtoto wako akuje kukusaidia. Wewe somesha mtoto akuje kukusaidia. Ni wakili na wakili. Wakili na wakili. Mambo ya kupenda wenye hajasoma, tena anza kuiba chuo huo. Tunaweka street light ndio kuiba chuo, anapeleka kwenda kujengea nyumba. Hiyo mambo gani? Tunataka mtu anadhamini maisha ya wababa. Ugonjwa umemaliza watu. Na Ndumia amekuja kutuokoa, amekuja kumkomboa. Alisikia mambo hiyo mama Kibe alimwambia, watu wanaweza kumwambia, akasema lazima huyo mama azikwe hivi. Ndio ametuma hapa. Lakini na akasema before apeleke mama akuje asimame na wa black market awaletee hema. Ameleta hema huko hapo. Lakini market ndio hapa. Lakini wakulima ndio hapa hema. Hii hema aliambiwa jana na akajua kwa shilingi akalipia 100,000, hema ndio imejaa. Hema imefika imefika. Hema ni yake. Kusema na kudai. Kudai sasa hapa. Haya. Sasa nataka kuambia mjue na nini? Sawa? Nikipiga makofi moja, MK. Nikipiga ya pili, one time. Ya pili. One. Haya. Haya, tusikilize, sio? Sitaka kusikia kile matumaini na pesa ngapi? Nikipiga ya kwanza vile amesema hiyo ni shilingi 10,000 makofi. Ya kwanza 10,000. Ya pili 10,000. Pesa ngapi? Ya tatu 10,000. Ya nne 10,000. Ya tano na ya mwisho 10,000. Kwa hiyo
Tulisema wakili, si ndio? Iko duka ameweka vitu pale sokoni. Harambee! Harambee! Tutapona. Timu ya pili wako laini kusindikisha 50,000. Wakili wa pili kusindikisha yale. Asante. Ubarikiwe. Ubarikiwe. Asante. Asante. Tusindikishe wa pili. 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 Tusindikishe Boniface wa pili. Sokoni mnataka nani? Sokoni mnataka nani? Wamama mnataka nani? Wamama mnataka nani? Dunia ni dawa yao. Ni sana. Wakubali wakatae, Nakuru ni one term. Nakuru ni nini? Nakuru ni nini? Tutachagulia kiongozi wetu ambaye ni Boniface Wakili Ndumia. Leo mtamsheche mlango aende kumaliza. Asanteni sana.
Na mwingine hawa vijana wote wa sokoni, vijana wote mwezi inaanza kama miaka vijana wakija sasa, vijana tournament inaanza wote wote, vijana wote wanapa haya, kitu kingine hapo kwa gate nimekuta washosho watatu hapo wananyeshewa mvua, wamejifunika na juala. Kesho tunaendea mvua zao vile tulivyoona hapa. Sisi kama tukimaliza sawa. One time, one time. Hapo sawa. Haya, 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 haya.